TV. Leo ni sehemu ya pili ya namna ya kuweza kutengeneza database yako ikiwa tumeigawa katika vipengele ili kuweza kutokumchosha mtu na kuweza kuifikisha kwa uzuri zaidi. Kwa hivyo leo, kabla ya kusonga mbele, niweze kukukumbusha tu kwamba usisahau kutoa mchango wako kwa kusubscribe, kulike na kushare kwa watu wengine ili waweze pia kupata maujuzi haya kutoka Nyamarege TV. Moja kwa moja nianze kipindi, lakini nikukumbushe tu kwamba tunajifunza leo vitu viwili. Tunajifunza namna ya kutengeneza query pamoja na kutengeneza relation. Angalizo, unapotengeneza database yako hakikisha sample unapoiweka, kama hapa sisi tumeweza kutengeneza sample katika period iliyoisha ama session iliyopisha, tukaweza ku fill data humu. Sasa hizi data zinaweza zikawa zinatuletea changamoto tunapozidi kutengeneza vipengele vingine kuweza kukamilisha database yetu. Kwa hiyo nakushauri ni vema ukatengeneza database yako ikawa ni kamili, lakini ikawa ni empty, haijajazwa chochote. Na ndiyo system inakwenda kuitumia hivi sasa ili kuepusha usumbufu, kwa sababu itakapokutaka kufanya mabadiliko, kwa sababu hivi vitu vitakuwa vina mahusiano, itakuletea shida endapo kama ulikuwa unaenda unajaza data zako katika sample database yako. Kwa hiyo leo tutajifunza namna ya kutengeneza query pamoja na relation. Sasa tuanze kwa kufafanua query ni nini pamoja na relation ni kitu gani. Query ni query kwa Kiswahili chepesi tunasema kwamba ni kitu ambacho kinakusanya taarifa kutoka katika table mbalimbali. Kwa mfano unataka taarifa kamili kuhusu daktari fulani, anakaa wapi, anatibu wagonjwa wangapi, na ni daktari wa kutibu magonjwa yapi. Hivi vitu vyote vingine vipo kwenye table moja, lakini vingine vipo katika table tofauti tofauti. Sasa ili kupata taarifa zake zote hizo, inatakiwa uwe na kitu kinachoitwa query ambacho kinakusanya taarifa kutoka katika table tofauti tofauti. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana halisi ya query kwenye upande wa database. Lakini relation ni mahusiano, kwamba mgonjwa ana mahusiano na daktari, daktari ana mahusiano na mgonjwa, mgonjwa ana mahusiano na dawa, dawa zina mahusiano na daktari. Hivyo kwa ujumla ni database yako kwa ujumla ni table zipi ama ni field zipi zina mahusiano kwa ujumla. Hiyo ndiyo maana halisi ya relation. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani uko aware about those two terminologies. Kitu kingine ambacho niliacha kukielekeza ni kwamba katika ujazaji wa field zako unaweza ukaona kwamba zingine zikawa hazionekani vizuri. Sasa ukataka kuongeza size ili uweze kuona vizuri. Utakachokifanya, usogeza kasa yako katika mwisho wa sehemu ambayo unataka data yako ionekane vizuri, alafu uta left click kwa double click, itaweza kuji-expand kuweza kulingana na neno lako lilivyo. Kwa mfano hili neno mwanzo lilikuwa liko hivi, lilikuwa halionekani mpaka mwisho. Sasa unachotakiwa kukifanya, unasogeza ukingoni mwa sehemu husika, then una double click kwa left click, itaweza kujitengenezea automatically kitu ambacho kina fit kwa ajili ya neno husika katika sehemu husika. Bila kupoteza wakati sasa tuanze kwa kutengeneza table zingine mbili ili ziweze kuwa table tatu ambazo tutazitumia mwanzo mpaka mwisho wa database yetu. Kwa hivyo, kwa wewe ambaye hukuwepo katika sehemu ya kwanza, tafadhali nakusihi sana ukaangalie sehemu ya kwanza ili uweze kujua, kwa sababu sehemu hii nitaenda haraka kidogo namna ya kutengeneza table hizi mbili. Lakini pia kuna vitu vitaongezeka katika table hizi mbili ninazotengeneza. Nakwenda kutengeneza table ya mgonjwa na table ya matibabu na dawa. Kitu ambacho kitaongezeka ni kitatusaidia kutengeneza relation. Kwa hivyo tuanze. Nitakuja katika sehemu ya create, then nitakuja katika upande wa table, itatokea table husika, nakuja katika design view, itanitaka kusave. Nimesema ni patient ID, kwa hiyo itakuwa ni patient inform, kwa maana kwamba ni patient information, information zote kuhusu mgonjwa. Nita press okay.
Kwenye primary key nitaandika ni PID, P_ID, nita press enter. Wagonjwa wako wengi, nitaacha auto number, then nitakuja nitataka first name yake, nitaweka F then underscore name. Hapa nitaacha short text kwenye caption, ndipo nitaandika kwa kirefu kwamba this is first name, lakini pia nitataka last name yake ambayo ni L name. Kwenye caption hapa kwenye data type short text kwenye caption nitaweka this is last name, last name, last name. Lakini pia katika upande wa mgonjwa pia nitataka nini, let's say nitataka na location yake anayotoka, kwa nitaweka L hapo, then nitataka iwe ni short text, lakini huku nitataka kwenye caption yangu niweze kuelezea L ni nini, ambayo ni location. Kisha nitakuja kuweka wizard kwa maana kwamba ni hospital let's say ya mkoa. Kwa hiyo itakuwa ina wilaya mbili ambayo ni Ilemela pamoja na Nyamagana. Then nita press next, finish. Baada ya hapo nitakuja kutengeneza contact ambayo ni C, nitaacha shortcut, I mean short text, then nitakuja kwenye caption nitasema this is contact, contact, lakini nataka nimeacha short text na ni contact huwa ni namba, lakini nimeacha short text kwa kuweza kunisaidia kutengeneza input mask yangu. Kuja kwenye input mask nitabonyeza, itaniomba hapa kusave, nita press yes, then nitachagua ya kwanza, nita press next, next, nitaanza na +255, then finish. Nitakuja nimesema first name, last name, location, contact yake labda na picha yake, kwa hiyo nitasema P kwa maana passport, then kwenye data type nitasema iwe ni attachment. Nitakuja kwenye caption nitasema ni passport, passport. Then nikishamaliza hapo basi nabonyeza control S kwa maana kwamba na save. Lakini sasa kuna kitu kinaongezeka kama nilivyokuambia, nataka niweze kuongeza kitu kinachoitwa kitakachonisaidia ambacho kitanisaidia kutengeneza relation, nitaweza kuongeza information fulani na nitaziongeza mwishoni. Kwa hiyo kwanza kabisa nimetengeneza table ya patient, nimeona imekamilika na achana nayo. Sasa nakwenda kutengeneza table nyingine. Tuone kwanza muonekano wa hii inaonekana vipi. Tutakuja kwenye normal view, itaonekana hivi kama mwanzo tulivyoweza kuona katika doctor inavyoonekana. So nakwenda kutengeneza table ya tatu na ya mwisho ambayo tutazitumia, kisha nitakuja katika upande wa design view, itaniomba kusave. Mimi nitaandika kwamba this is patient, no, I mean treatment. Kwa hiyo ni treatment info, ni information za kuhusu matibabu ya mgonjwa husika. Baada ya hapo nakuja katika upande wa primary key yangu itakuwa ni TID, T_ID. Data type hapa, data type ambayo nataka mimi niitumie, nataka iwe ni ya namba. Nataka iwe ni ya namba kwa sababu matibabu yanatofautiana. Then nataka let's say kuwe kuna TT. TT niwekee short text. TT ni nini sasa? Nakuja kuidefine hapa chini kwamba TT ni treatment type. Kwa nitaandika hapa treatment type, treatment type. Baada ya kuandika treatment type, nakuja kwenye lookup wizard, naweza nikamrahisishia, nikamwambia let's say nataka magonjwa ambayo yanatibiwa hapa bana yawe let's say ni operation, let's say iwe ni ya kucure, let's say iwe ni ya pills treatment, let's say iwe ni advice.
Tosha hayo. So haya ni aina ya matibabu ambayo nayatoa. Then nataka let's say kwenye matibabu kuwe kuna pills zenyewe hizo ambazo pills, na hapo naandika tu kifupi ambayo ni P, then hapa short text kwenye caption huko ndo nitakuja kusema sasa pills. Baada ya hapo nakuja kwenye wizard natengeneza pills ndizo nazo ambazo ziko hospitalini kwangu. Nisije nikaweka pills ambazo hazipo, itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo naweka dawa ambazo zinapatikana, kuepusha ile kelele unatibiwa afu unaambiwa dawa hakuna, inakuwa haisaidii. Kwa hiyo nitaweka let's say kuna Panadol, let's say kuna mseto, let's say pharmacy yangu imeibase kiasili, let's say kuna mwarobaini, arobaini, let's say kuna alu, let's say kuna H, I mean ARV, lakini let's say labda kuna salimia kwa ajili ya kuchua, salimia na kadhalika. Inatosha kwa sample, then next, finish. Hapo nimemaliza. Sasa tunarudi katika upande wa vitu vile nilivyosema ambavyo vinatakiwa viongezwe. Nataka niangalie mahusiano kwa sauti kwanza, yani kwa kutesti mwenyewe kwamba kipi kina mahusiano na kipi. Kwanza kabisa inabidi niangalie kati ya daktari na mgonjwa kuna mahusiano yatakuwepo hapo. Je, mgonjwa ana mahusiano na daktari? Jibu ni ndio. Je, mgonjwa ana mahusiano na dawa? Jibu ni ndio. Mgonjwa anaenda hospitali kutibiwa, akifika daktari anamtibia, akimtibia anamwandikia dawa. Kwa maana kwamba mgonjwa ana mahusiano na vitu vyote viwili, kwamba ana mahusiano na daktari, ana mahusiano na dawa. Kwa hiyo katika table zote inatakiwa mgonjwa aonekane katika kila table moja, au kuepusha usumbufu, mgonjwa anatakiwa ndani yake, ndani ya table ya mgonjwa ambayo ni hii, ndani yake tukija kwenye upande wa design view hapa inatakiwa ziwepo table zingine ambazo yeye ana mahusiano nazo. Hapa nazungumzia upande wa doctor pamoja na treatment. Kwa hiyo hapa nitaandika ile primary key ndo nitakayoiweka hapa ili iweze kutusaidia kutengeneza query pamoja na relation. Kwa hiyo nitaandika primary key ya daktari tulisema ni D, tukaweka underscore, alafu tukaweka ID. Ni vitu vya kuzingatia sana. Ukikosea hapa basi kule itakuja kusumbua. Kwa hiyo tulisema ni DID, ambapo huku data type yake sisi tulisema ni namba, Ukija kuangalia huku tufanye confirmation, kuja kwenye design view, data type yake ni namba ya, kwa tumepatia ni namba, lakini kwenye caption tulisema ni doctor ID. Kwa utakuja kwenye caption utaandika doctor. Ukikosea itakuja kuleta shida, inabidi upatie doctor ID. Baada ya hapo unakuja kwenye upande wa patient, I mean treatment. Na hapa naona nilikosea nikaandika patent baada ya patient, so nitakuja nirekebishe. Kuna upande wa treatment natakiwa awepo, ambao kule sisi tulisema ni nini primary key yake. Primary key yake ni TID. Kwa hiyo na huku tutaandika hivyo hivyo T_ID, lakini data type yake ilikuwa ni namba. Kwa hiyo na hapa tutakuja tuweke data type ambayo ni namba. Hakikisha data type zisiwe za auto number katika table moja. Ndio maana unaona mimi nimejaribu kutofautisha, isije kaniletea shida. Kwanza haitakubali kusema. Baada ya hapo kwenye caption yetu tunasema ni treatment ID, lakini tunatakiwa tufanye marekebisho hapa. Unaona tumeandika patent baada ya patient, kwa hiyo isije ikatuletea shida kwenye kutengeneza relation. So baada ya hapo nitabonyeza control S, control S, then nitakuja kwenye patient hapa, yeah, patient huko nimeandikaje kwenye ID yake, kwenye caption hapa Hiyo ni patient info, is info kwenye caption ID. Yeah. Baada ya hapo tunakuja kwenye treatment caption yake yenyewe tuliweka kweli, hatukuweka kwa tunaweka kwenye sehemu ya kwanza ya primary key hatukuweka, ndio maana unaona hapa kwa empty. Kwa tunabadilisha tunaandika ilikuwa ni treatment ID. Kifupi cha hiki tulichokiandika humu tunakielezea kwa kirefu hapa. Hapa tulikosea tukaandika tumepatia, lakini kwa hapa juu ndo tumekosea, kwa tuna rename Control S then close table zote hizi, table ya kwanza, table ya pili, takuuliza kusave, utasema yes, na table ya tatu utasema yes. Kisha unakuja kufanya marekebisho. Kwa mfano kama hii patient nimekosea jina, kwa hiyo nime close kule, ndo nakuja na rename hapa, itakiwe ni patient ID, I mean info, information. So to press enter. Basi baada ya hapo nikishamaliza, natakiwa nihakikishe kwamba sehemu yangu ya uwanja wa kueditia kila kitu changu iko plain kama hivi. Hapa sasa ndiyo hatua inayofuata ni ya kwenda kutengeneza relation. Huwezi kutengeneza relation aliyakuwa hizi table ziko open. Kwa hiyo nitakwenda katika sehemu ya database tool, kisha nitaenda kwenye relation, au kama ni ngumu kwangu kujua, nakuja hapa kwenye sehemu kama ya kiglobe, nabonyeza hapo, kisha naandika R E, itakuja hapa relation, then naibonyeza, itanifungulia sample ya relation jinsi zinavyokuwa, then nitazifunga hizi sample. Sasa nikitaka ziweze kutokea vitu ambavyo nataka kuvitengenezea relation, nakuja katika upande wa table hapo. Nikishakuja katika upande wa table kama hapo, na pabonyeza kwa left click mara moja, then itatokea hapa. Ikitokea hii dialog box hapa, kuna namna nyingi ya kuweza kuzifanya hizi table zitokee pale. Unaweza kai select moja ukabonyeza add, au ikatokea kama hivyo, au uka double click then uka close. Table zako zimeweza kutokea. Then unaweza ukazimove hizi table popote unapotaka wewe katika mpangilio unaotaka. Yeah, mimi naona mpangilio wake uko vizuri, sema tu nataka kuzi expand ili niweze kuona mpaka mwisho kilichopo kwenye box husika. Yeah, lakini pia hapa naweza nikafupisha kwa sababu ni information za table nyingine, table husika ni ile ya plus. Sasa basi, kwenye aina za relation, kuna aina za relation ambazo sisi tunakwenda kujifunza ni tatu, lakini sisi tutatumia sana sana moja ambayo kwa level yetu ni common. Relation ya kwanza ni relation ambayo ni ya one to many, kwamba relation ya kitu kimoja kinakuwa kina mahusiano na vitu vingi, daktari mmoja na wagonjwa wengi. Lakini pia kuna relation ya pili ambayo ni ya many to many, kwamba daktari ana mahusiano na wagonjwa wengi, lakini pia mgonjwa ana mahusiano na madaktari wengi. Hiyo ni many to many. Lakini pia ya mwisho ni one to one, kwamba kitu kimoja kina mahusiano na kitu kimoja. Zinatengenezwa vipi hizi relation? Ni kwamba unapochukua hii ID yenye kaufunguo ambayo sisi tunasema ni primary key, ukapeleka kwa primary key nyingine, basi hapo tunasema kwamba hiyo ni many to many relation, kwa maana kwamba ni relation ya kuhusisha kitu kimoja na vitu vingi, yani vitu vingi na vitu vingi, many to many. Lakini unapochukua hii primary key ukapeleka kwa foreign key, foreign key ni hizi ambazo hazina ufunguo, hizi zote ni foreign key. Unapochukua primary key ukapeleka kwenye foreign key, na foreign key maana yake ni kwamba ni hiyo hiyo primary key, lakini kwenye table nyingine inakuwepo, lakini inakuwa haina funguo, ndio inakuwa foreign key. Kwa hiyo ukichukua kama hii ukatafuta kwenye table nyingine ilipo, kama hapa ni doctor na hapa ni hii hapa D. Kwa hiyo unaichukua hii unaileta hapa, hiyo maana yake ni umechukua primary key ukapeleka kwa foreign key. Hapo unatengeneza one to many relation. Lakini unapotaka kutengeneza One to one maana yake ni kwamba unachukua kama hapa kuna doctor ID hapa, lakini huku pia iwepo doctor ID ambayo sio primary key, ni foreign key. Kwa hiyo unapohusisha foreign key na foreign key kama hii hapa nikihusisha na hii, basi hapo natengeneza kitu kinachoitwa one to one relation, kitu kimoja na kitu kimoja. Nadhani tumeelewana. Kwa hiyo hizo ndo aina za relation ambazo tunazo, lakini sisi tutatumia aina moja ya one to many relation. Kwa hiyo nitakuja nikishaweka table zangu kama hivi na nataka kutengeneza one to many relation. Kwa hiyo nitachukua doctor ID, nitashikilia kwa left click bila kuachia, nitaidrag, nitaenda kutafuta huku ilipo doctor ID, kisha nitaiachia hapo ili kuweza kutengeneza one to many. Kwa hiyo kama hii hapa nitaishikilia bila kuachia mpaka nitakapofika kwenye sehemu palipoandikwa DID, then nitawekapo mshale wangu, hakikisha kile kichwa kincha kimelenga hapo hapo kwenye DID, then ndo naachia. Basi hapo utaona kwenye description au wanakuonyesha kwamba I mean kwenye sample kwamba hii this is DID and this is DID. Then napiga tiki hapa. Maana ya kupiga tiki hapa hizi tiki tatu maana yake ni kwamba naruhusu mabadiliko yoyote yatakayotokea kwa daktari kwenye table yoyote, basi yatatokea katika table zote ambayo daktari huyo yupo. Kwa mfano, nimemfuta kazi daktari mmoja na alikuwa anatibu wagonjwa 100. Wale wagonjwa wote watabaki bila kuwa na daktari. Kwa hiyo nikifanya replacement ya daktari mwingine, basi daktari huyo atachukua nafasi ya wagonjwa wale wote ambao walikuwa wanatibiwa na daktari aliyekuwepo mwanzo. Hivyo ndo maana yake. Kwa then nitabonyeza create, basi utaona imeweza kutokea ikionyesha 1, kwa maana kwamba ni huyu daktari mmoja anahudumia wagonjwa wengi. Lakini pia tunataka matibabu yanaweza kawa ni ya aina moja lakini yakatibu wagonjwa zaidi ya mmoja. Kwa hiyo nitakuja hapa T ID nitaleta huku, nitafanya procedure zile zile, then nitabonyeza create. Na kama unavyoona pia na penyewe imeweza kutokea kwamba wagonjwa wengi wanatibiwa, labda wanaweza kawa matibabu ni aina moja labda ya kugawa dawa kama ni mseto, lakini wagonjwa wanaogawiwa mseto ni wengi. Kwa hiyo ni one to many. Nadhani imeeleweka hiyo. So baada ya kutengeneza relation sasa, kitakachofuata utabonyeza Control S kwa ajili ya kusave. Bonyeza Control S kwa ajili ya kusave relation yako. Baada ya hapo uta close hapa. Ukiclose basi relation yako unaona imekwisha tengenezwa. Na ukitaka kuiona relation yako unakuja hapa unachagua, I mean relation yenyewe haionekani hapa, ila table na vitu vingine huwa vinaonekana hapa. Kwa hiyo ukiangalia hapo kwenye filter hapo kuna report, kuna form, kuna query, kuna table na kadhalika, lakini relation ni mahusiano tu. Kwa hiyo mahusiano yenyewe hayaonekani. Baada ya hapo sasa, baada ya kutengeneza relation, ndipo unakuja kutengeneza kitu kinachoitwa query. Lakini unaweza ukaanza kutengeneza query ukaenda kutengeneza relation, ila kiprotocol haileti semantic kama unaanza kutengeneza query then ndo ukatengeneza relation. Hiyo query yako itakuwa haina muonekano mzuri na itakusumbua. Ni bora ukaanza kutengeneza kwanza mahusiano alafu ndio ukaja ukatengeneza query. So taenda kutengeneza query yetu kama ifuatavyo. Unakuja kwenye create. Ukishakuja kwenye create unatafuta neno query ambalo ni hapa. Sasa kwenye query hapa, na ukiangalia humu kwenye uwanja wangu wa kufanyia kazi huko plain, hauna kitu chochote kile, huko plain. Sasa nataka nitengeneze query. Utakachokifanya unabonyeza hii wizard query, kwa maana kwamba ukibonyeza wizard query itafunguka, itakuuliza unataka utengeneze query ya aina gani, Kisha wewe ndo uta define. Au unaweza ukabonyeza hii design query ya kawaida. Ukishabonyeza design query ya kawaida itakufungulia zile table zako ambazo wewe unazo unataka kuzitengenezea query. So utafanya hatua ile ile kama utafanya kwenye relation, ku double click kila moja, then uta close. Baada ya hapo zikitokea zile table sasa hivi zinatokea moja kwa moja na relation ikiwa tayari imeshatengenezwa, kwa sababu umeanza kutengeneza relation kwanza. Baada ya hapa sasa kuweza kutengeneza hiyo query, kama nilivyokueleza mwanzo ni kwamba query inajihusisha kukusanya taarifa za kwenye table mbalimbali kuziweka katika Eneo moja. Kwa hiyo mimi nitataka, let's say, query yangu ya kwanza iwe ni query inayomhusu daktari, kwamba kuwe kuna doctor ID na double click kwenye kila sehemu ya information ninayoitaka ikusanywe sehemu moja kwa kutumia left click. Kwa hiyo kama huyu doctor ID, lakini nataka nipate jina lake la kwanza, na haiwezi kuwa query pasipokuwa na table zaidi ya moja. Kwa hiyo lazima iwe inahusisha table zaidi ya moja. Nimechukua doctor ID, nimechukua first name, last name yake, let's say nikachukua na passport size yake. Passport size, ukija kwenye passport size unaona kuna vitu vingi vimewekwa. Kwa hiyo utakachokifanya unafunga afu unabonyeza hii moja PS ya kwanza. Baada ya hapo, maana yake hii ni passport size na location, hii ni nini, S ni nini, hivyo. Baada ya hapo unakuja kwa upande wa daktari kwamba ni daktari ID yake ni ipi, sawa. Baada ya kuchukua ID yake, tukasema tunataka first name yake, last name yake, lakini pia tukataka na picha yake. Kwa hiyo unakuja kwenye upande wa passport hapa, unabonyeza hii na PS, kwa maana kwamba una double click ili iweze kutokea huko. So baada ya hapo unakuja unasema huyu daktari pia, kwa sababu hapo nimetumia table moja, nataka nitumie table zote ili iweze kuwa kweli. Kwa hiyo nitasema nimepata information za daktari, jina lake, I mean ID yake ya kazi, jina lake la kwanza, jina lake la mwisho, passport size yake, lakini pia na mgonjwa anayemtibia. Basi nimemaliza. Kwa hiyo yeye kwa sababu ana mahusiano na mgonjwa tu, siwezi kuhusisha table zaidi ya hapo. Kwa hiyo nimeshaweka information zangu kama hivyo, then kinachotakiwa sasa hivi niweze kusave hiyo query ya kwanza. Kwa hiyo nitabonyeza Control S, then nitaandika sasa kwamba this is Dr. Query. Dr. Query ambayo ni Query, then na press enter. Tayari query ya kwanza ukiangalia huku imeweza kutokea hii hapa query. Then natengeneza query ya pili, ambayo query yangu ya pili nikitaka kutengeneza nakuja kwenye create, nakuja kwenye query, kuna query wizard na kuna query. Ukija kwenye query wizard maana yake kuna machaguo mbalimbali ya query zilizopo, mifano ya query, lakini mimi nataka sasa query ambayo natengeneza mwenyewe. Kwa nakuja kwenye query design, nabonyeza, itatokea kama kawaida na table zangu, nita double click kila moja na itaka iweze kutokea, then na close. Hapa nikiona zimetokea mbili, moja unaweza kuidelete tu, na select then na delete, inatoka, nabonyeza button ya delete. Hapa zimerudi kawaida normal. Hii nataka iwe ni ya patient, ya mgonjwa. Kwa hiyo nitaanza let's say patient ID, first name yake, last name yake, pamoja na passport yake, passport size yake. Baada ya hapo nataka na daktari anayemtibia. Kwa hiyo nakuja nagusa kwenye doctor ID primary key yake na double click. Basi nakuwa nimemaliza, nabonyeza Control S, then na yeye namwandikia kama kawaida, this is patient query. Yeah, press enter. Baada ya hapo query zimeshakuwa mbili, nataka nitengeneze query ya mwisho ambayo ni ya tatu, yenyewe itakuwa ni ya treatment. Kwa hiyo nitabonyeza create, nitakuja kwenye query design, then procedure ni zile zile. To double click, to double click, close. Nasema let's say nataka kuwe kuna treatment ID, labda huyu mgonjwa kama ni treatment type pamoja na pills anazomeza, lakini ni mgonjwa gani ambaye anatumia hivyo vitu. Kwa hiyo hizo ndo nimeziselect hapa zikawepo hapa. Nikitoa hii tiki hapa, maanake ni kwamba kweli itakuwepo, lakini na hizi information zitakuwepo, lakini hazitaweza kuonekana. Kwa hiyo hakikisha tiki bado ipo. Baada ya hapo nabonyeza kama kawaida Control S, then nasema kwamba this is treatment query. Hakikisha unasema kama ni kweli, ili kwenye hatua za huko mbele utakuja kuona itatusaidia nini kuandika hivi, kuweza kujua kwamba hiki ni kitu gani. Then I press okay. Baada ya hapo sasa Na naweza nikazifunga query zangu kama hivi, nikazifunga zote. Niki double click huku, query yangu inakuwa na muonekano kama huu. Inakuwa na muonekano wa kawaida kabisa, lakini inakuwa imehusisha vitu tofauti tofauti, imehusisha vitu vingi kutoka katika sehemu tofauti. Kwa hiyo query na table vina utofauti wa kwamba table inakusanya information za kitu kimoja, kama hapa unaona ni information za kitu kimoja ama mtu mmoja, lakini query inahusisha taarifa za kutoka kwenye table mbalimbali na kuzikusanya pamoja. Huo ndio tofauti. Mpaka kufikia hapo sina cha kusema zaidi ya kusema asante. Pia nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine. Usiwe mchoyo. Unapo view vitu vizuri, share na wenzio waweze kuona. Like, subscribe, na pia kama kuna maoni unayo, unaweza ukatoa maoni yako. Kama utapata changamoto sehemu yoyote pia, unaweza ukanitafuta kwa kutumia nambari ya simu ambayo katika video zangu zilizopita nimeweza kuitoa, lakini hata hapa pia naweza kuitoa, ambayo ni 0767767395. Narudia, ama ngoja ni type hapa, ni 0767767395. Hii ndiyo namba yangu ya simu 24/7 WhatsApp na kawaida inapatikana. Asanteni sana, hadi kipindi kijacho ambapo tutajifunza hatua nyingine ya muhimu kuelekea kutengeneza database yetu. Kwa hiyo get tuned na uwe available pia kwa ajili ya kujua kinachoendelea. Asante, hadi wakati mwingine inshallah. Bye bye.